Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kufanya uache kujihusisha na mambo ya kishetani. Kabla si ya kupeleka katika simulizi, naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili uweze kupata simulizi mbalimbali ambazo nimeweza kuweka katika channel yangu ya YouTube, ikiwemo simulizi ya kweli ya Jini Malikia, simulizi ya Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu ambayo tuweze kuendelea nao siku ya leo. Lakini pia utakutana na simulizi zingine ambazo ni za kusisimua, ikiwemo ya Nabii TB Joshua, marehemu Fanuel Sedekia, mateso miaka 15 ya Rose Muhando, simulizi ya Boni Mwaitege mlango wa kutokea, na simulizi zingine ambazo nimeweza kuweka katika channel yangu ya YouTube inayoenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Wiki iliyopita katika simulizi ya kweli ya Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu katika sehemu ya pili, tulishia pale ambapo alienda Gamboshi kwa ajili ya kutafuta nguvu, lengo likiwa ni kumuua mtoto wa mchungaji wake mahala ambapo alikuwa anasali. Ni kama moja ya sharti ambalo alipewa na malkia mkuu wa kuzimu, ambaye alimwambia kuwa endapo atafanya hivyo huenda akapandishwa cheo hadi kwa malkia wa pili wa kuzimu. Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu alipofika Gamboshi hakuamini kwa kile alichokikuta, kwani aliniambia kuwa Manyanya kuna mji mkubwa sana ambao anasema anaweza kufananisha kama jiji la Dar es Salaam, ambao kwa macho ya kawaida hauwezi kuona, unaopatikana katika mkoa wa Simiyu wilaya ya Bariadi, ambao wachawi nguli ndio wanaishi katika eneo hilo, mahala ambako pia kuna njia ya kuelekea kuzimu. Akiwa ananisimulia aliniambia kuwa kwa akili ya kibinadamu naweza kuogopa sana, kwani kila siku aliona watu wakiletwa ambao wanahesabika duniani wamekufa, kumbe wengine wanachukuliwa kama misukure kwa ajili ya kufanya kazi za gamboshi, huku wengine wakichinjwa na kuliwa kama chakula. Binti Ana anaeleza kuwa Gamboshi kunatisha kutokana na matendo ya ajabu ambao yanafanyika kule ambapo huwezi kulinganisha na ya huku duniani, ikiwemo kuchapwa na fimbo ambazo zinakuwa zinawaka moto. Wacha nikueleze kidogo kuhusiana na Gamboshi, kama vile ambavyo alinieleza Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu kuwa kwanza alivyofika huko ni kimuujiza, kwani watu wengi hawaendi bila msaada wa watu wanaoishi huko. Hii ni kutokana na nguvu kubwa aliyonayo ya kichawi ambao alipewa akiwa mtoto mdogo, pamoja na kupewa cheo cha Malkia wa Tatu wa Kuzimu ambapo ilimfanya afike kirahisi Gamboshi. Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu alizidi kunipa picha halisi ya Gamboshi kuwa ni mji ulioendelea sana, kwani kuna kila kitu ikiwemo treni za umeme, majengo marefu yenye ghorofa zaidi ya 140, na hakuna barabara ya vumbi, kila mahali panavutia, na watu wamejenga majengo mengi ya vioo. Alizidi kunieleza kuwa baada ya siku 4 kupita ikiwa amejificha haonekani, ndipo akashuhudia treni ya umeme ikileta watu ambao inasemekana duniani wamekufa, kumbe wanaletwa kwa ajili ya chakula, wengine kufanya kazi kulingana na taaluma husika ulionayo. Jambo jingine ambalo alishangaa ni kwamba hakuna usiku wala mchana katika eneo hilo la Gamboshi, na kuna hali ya hewa safi ambapo anasema huwezi kutamani kurudi duniani ukishafika huko. Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu alisema siku ya 5 ndipo akazidi kusogea zaidi katika makao makuu ya Gamboshi, ndipo nguvu yake ya kichawi kazidiwa na wachawi wakubwa wa Gamboshi, kwani alisikia sauti ikisema kuwa kuna mtu wa duniani amekuja bila taarifa na ametumia nguvu yake ndogo alionayo imemleta huku, na lengo lake amekuja kutafuta nguvu mpya ya kichawi. Akiwa bado anastaajabu kwa kile kilichokuwa kinaendelea, kwani yeye aliambiwa na malkia mkuu wa kuzimu kuwa kokote unaweza kwenda na watu wasikuone na hata wachawi hawezi, maana nguvu ulionayo ya kichawi ni kubwa mno, iweje leo nimeonekana hawa wachawi wameniona. Akiwa bado na tafakari wamemuonaje, ghafla alishangaa kuona jitu kubwa likija likiwa na muonekano wa samaki mtu yani nguva, na kumbeba kwenye mkia wake, huku vigelegele shangwe zikisikika kila kona ya eneo hilo la Gamboshi. Na aliona vitu ambavyo hajawahi kuviona kamwe katika maisha yake, ikiwemo kuona majitu makubwa sana ambayo yakisimama urefu wake unakaribia mita 20, yakiwa na meno marefu na vidole vyake vikiwa na kucha ndefu zaidi ya mita 3. Binti Ana ndipo akafikishwa sehemu husika, akakutana watu wengine ambao walikuwa wametoka duniani kwa kuhesabika wamekufa, kumbe walikuwa bado wazima kabisa, na wakaanza kutenganishwa kwa mafungu kulingana na umri wako, ambapo vijana wa kike walikaa kundi lao, vijana wa kiume na wakakaa sehemu yao, huku wazee na watoto ikawa vile vile pia. Binti Ana malkia watatu wa kuzimu, baada ya kitendo hicho kufanyika, likaja lijitu likubwa likiwa na muonekano kama nyoka na mwili wako na mabaka mabaka, lakini usoni na muonekano kama binadamu ambaye ni mzee kweli kweli. Na likaanza kuwaita mmoja mmoja, cha ajabu majina yao yote yalitambulika. Binti Ana malkia watatu wa kuzimu anaambiwa kuwa kuna masharti matatu ambayo unatakiwa kuyafuata Gamboshi, ambayo walipewa. Masharti ambayo waliambiwa endapo akikosea kuyatekeleza watapatwa na vitu vya ajabu, ambapo sharti la kwanza, huruhusiwi kumtaja Mungu; la pili, huruhusiwi kumtaja Yesu Kristo; na sharti la tatu na la mwisho, huruhusiwi kusali, bali unatakiwa ujifunze uchawi. Ukifanikiwa kumaliza darasa la 6 utapewa cheti ambacho kitakufanya umdharau huyo aliyekuumba, yani akimaanisha Mungu. Binti Ana malkia watatu wa kuzimu, baada ya masharti hayo ndipo kafika muda wa kufanywa mahojiano na joka hilo. Kumbuka aliambia kwamba huruhusiwi kusali hata kimoyomoyo, kwani ukisali kimoyomoyo ukiwa katika sehemu hiyo ya Gamboshi hauwezi kupata msaada wote, bali utapatwa na vitu vya ajabu na vya kutisha katika maisha yako. Maswali ambayo walikuwa wanaulizwa ni kwamba unaitwa nani, una umri wa miaka mingapi na unafanya kazi gani, mahali ulikotokea na kabila lako. Ambapo alisikitika mno baada ya mtu wa kwanza kudanganya umri na joka hilo ambalo lilikuwa likimoji likacheka kwa sauti na kusema kuwa njooni tule nyama ambayo ni mbichi na ni tamu ambayo imetoka duniani moja kwa moja, huku watu ajabu walikuja na kuanza kumla pale pale mbele yao, huku akiwa na makucha marefu, meno marefu na akiwa na muonekano wa ajabu. Binti Ana aliumia zaidi, akatamani sana angemsaidia, lakini cha ajabu nguvu ya kichawi alikuwa hana hata kidogo, ilikuwa imeondolewa. Hivyo yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Manumbu alichanwa chanwa ndani ya dakika moja akameishwa kabisa kwa kuliwa na binadamu ambao wana muonekano wa ajabu pamoja na wachawi. Baada ya kitendo hicho, watu wote kiliwashtua mno, ambao walikuwa wanasubiria kuhojiwa, huku joka hilo ambao lilikuwa na muonekano wa kizee likamwambia kuwa wote mlioko hapa majina yenu tunayajua, hivyo ili usitafunwe kama mlivyoona mwenzenu, ni bora useme ukweli. Binti Ana malkia watatu wa kuzimu akaanza kushuhudia watu wakihojiwa na ambaye alikuwa hawana kazi walitengwa, wakawekwa kundi moja. Na kumbuka walikuwa watu wapatao 78 ambao walikuwa wanafanywa mahojiano, ambapo watu wapatao 20 walikuwa hawana kazi ya kufanya duniani, hivyo walitengwa na wengine ambao walikuwa na kazi mbalimbali ikiwemo daktari, ualimu, ukulima, ufundi gereji, wanasheria na kazi mbalimbali, wakiwekwa sehemu moja. Binti Ana malkia watatu wa kuzimu, kumbuka yeye alikuwa hana kazi na alikuwa ni mchawi na mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu kanisani kwake. Hivyo yeye alitengwa akabaki sehemu yake, kwa maana kuwa katika kundi la watu ambao hawana kazi, na wale ambao wana kazi yeye alikuwa kivyake peke yake. Binti Ana malkia watatu wa kuzimu akiwa ananisimulia wale ambao walikuwa ni kundi la watu 55 ambao walikuwa na kazi walianza kutengwa nao kulingana na kazi zao, ambapo madaktari walipata kipaumbele, kwani waliambiwa kuwa wagonjwa wako huku, hivyo mnatakiwa mkawatibu. Na kulikuwa na madaktari wapatao 10, na kilikuja kitu kama sahani kikawachukua na kwenda nao huko.
Wengine waliobaki walikuwa wana kazi zingine nao wakachukuliwa, ambapo wale ambao walikuwa hawana kazi wapatao 20, wakiwemo wazee na watoto, waliambiwa, nyinyi subirini aje msoma nyota, angalie kama mna nyota nzuri ambazo zitatusaidia katika kazi zetu za kichawi hapa Gamboshi, na endapo hautakuwa na nyota wewe utakuwa chakula chetu siku ya leo. Kwa leo naomba niishie hapa katika simulizi nzuri na ya kweli ambayo inaenda kwa jina la Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu, katika tanuru la moto ambayo ni ya kweli iliyomtokea Binti Ana mkazi wa Nzega mkoani Tabora, ambaye alirithishwa uchawi akiwa na siku moja tangu azaliwe. Hii ni kutokana na nyota yake kuwa kali ambayo ingeharibu uchawi wa wazee wake ambao walikuwa ni wazee wa kanisa mahala ambako walikuwa wanasali. Masuala ambayo nakuacha nayo siku ya leo ni kwamba kwa nini Binti Ana walimtenga na ilikuwaje hao watu 20 ambao walikuwa hawana kazi? Na unajua sababu zipi ambazo zinawafanya wachawi kuchukua watu wenye kazi waishi huko? Na sehemu ya 4 nitaeleza mambo mengi ambayo yanapatikana Gamboshi. Na unajua wazazi wake wa Ana walihangaika sana kujua yuko wapi binti yao, kwani ukiwa Gamboshi mtandao wa kichawi haufanyi kazi tofauti na hapo Gamboshi. Simulizi hii ya kweli imeandaliwa na kusimuliwa nami Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Binti Ana ambaye kwa sasa ameokoka na anamtumikia Yesu Kristo. Ili uweze kupata simulizi mbalimbali na za kweli, naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria. Usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili uweze kupata simulizi mbalimbali ambazo nimeweza kuweka katika channel yangu ya YouTube inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ikiwemo simulizi ya Jini Malikia na BTB Joshua, Mateso 115 ya Rose Muhando na zingine nyingi. Asante, uwe na siku njema.